Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Babu makruhatu as-sawm. Mlango wa leo utatubainishia karaha za mwenye kufunga. Kufunga kuna mambo ukiyafanya ni karaha, na hukmu ya makruhu, mfanya makruhu haandikiwi dhambi wala hapati thawabu. Manake makruhu ni kinyume cha nini? Cha sunna. Sawasawa na mfanya mubah. Mfanya mubah hatopata thawabu kwa sababu kafanya jambo la mubah. Sasa ni jambo ambalo ni jaiz ya kuweza kufanya. Kwa hiyo ukisikia kitu makruhu maana yake imeenda kinyume na nini? Na utaratibu au kinyume na sunna. Sababu hukumu zetu zipo tano. Kuna alwajibu, as-sunna, almakruhu, almubah walmuharram. Hizi ndizo hukumu zetu tano. Ingawa Ibn Raslan katika kitabu chake ametuambia ahkamu shar'i llahi sab'un tuqsamu alfardhu walmandubu walmuharramu. Yeye amesema kwamba hizo ziko saba, lakini kiijmaa ya wanachuoni kwamba ahkamu za kisheria zipo tano. Akatwambia babu makruhatu as-sawm. Makruhatu as-sawmi, karaha za funga. Ma makruhatu as-sawm, ni zipi karaha za funga? Kasema makruhatu saumi thamaniyatun, karaha za funga ziko nane, au makruhu za funga ziko nane. Wahia, karaha ya kwanza al-alku, nasema kudavyuya. Waswahili mnanifahamu hapo? Kufanya nini? Kudavyuya. Kudavyuya maana yake ni kule kutafuna. Huna kitu maana yake. Wewe umekaa tu umefunga, lakini mdomo wako kama mbuzi vile. Basi ni karaha kufanya hivyo. Unamuonesha mwenzako na leo kwamba kafunga, unamuonesha kitu gani? Si unakula. Kwa hiyo ya kwanza kutafuna tafuna kitu au chochote kile, basi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni makruhu. La pili, dhauqu taami, kuonja chakula. Si tuna wapishi, kuna muhogo. Je, muhogo huu mchungu? Tunapika mchuzi, mchuzi huu umeshapata chumvi au ndimu, au tunapika tambi zina sukari hazina. Je, mtu ambaye kachukua mwiko alafu kaika hapa kidogo kaonja mwezi mtukufu wa Ramadhan kafungua, mbona hamtaki kusema? Dhauqu ta'am, kuonja chakula. Sopo kuna kuonja, kuna kula. Baba usije ukachukua kijiko na ipo kidogo hamna, alafu kapeleka wapi? Ukapeleka ndani, la hapo umekula. Tunazungumza kuonja. Kuonja umekuja katika kiungo cha hisia. So mwanadamu ana viungo vya hisia vingapi? Vitano, eh? Tuna mwanadamu unapotakiwa ushahidi, basi ikiwa kitu hicho kimepatikana mahsus, maana kupitia vyombo vya hisia. Mfano, chombo cha hisia cha kwanza ni kuona, akasema nimemuona fulani. Unataka ushahidi gani baada huo? Huo ni ushahidi, maana katika chombo cha hisia. Nimemsikia fulani, cha pili hicho. Nimenusa harufu yake, cha ngapi? Cha tatu. Au nimegusa kinaunguza, cha ngapi? Cha nne. Na cha tano nimeonja kichungu. Kwa hivi ni vitu vya vyombo vya hisia. Sasa akitokea mtu kaonja chakula mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga yake ipo, anaambiwa amefanya jambo la makruhu. Tupo jamani, eh? Na kufanya makruhu manake tutaenda katika kitabu chetu cha pili katika fiqhi, tutaona nini ahkamu za kisheria zinatusubiri mbele insha Allah. Kwa karaha ya pili mwezi mtukufu wa Ramadhani, dhauqu taami, kuonja chakula. Wakatia ulimini kapata ile test kwamba sasa hivi kweli hichi ni kichungu au ni kitamu au ni kikali, alafu katema, amefanya jambo la makruhu na funga yake bado ipo, haijapungukiwa na chochote. La tatu, alihtijamu, kumika, kupiga chuku. Kupiga chuku mwezi mtukufu wa Ramadhan ni makruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi mbili. Hadithi ya kwanza anatuambia aftara alhajimu walmahjum, amefungua mpiga chuku na mpigwa chuku.
Yule fundi pia anayepiga shuku yule akimfanyia mtu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hadithi ya kwanza tutabia nini? Kafungua. Halafu ikaja hadithi nyingine ikatwambia ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa saim, mtume mwenyewe kapiga chuku aliyakuwa amefanya nini? Amefunga. Sasa kuna nini katika sheria? Mbona huku kafanya halafu huku kaacha? Kuna kitu gani? Ukienda katika fani za kisheria, fani ya usuli inatuambia pindipo imekuja amri baadaye ikaja nahi, basi jambo hili lina hukumu yake. Imekuja nahi baadaye ikaja amri, jambo hili linafanya nini? Lina hukumu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutembelea makaburi, lakini baadaye akasema ala fazuruha, akasema baadaye fanye nini? Yatembeleeni. Sasa mbona mtume mwanzo kakataza, baadaye akatuambia tuyatembelee? Kuna nini? Ina maana hichi inakuja ni kitu cha jaiz, inajuzu. Na ndio maana Imamu Shafi'i radhiallahu anhu anasema kupiga chuku, mimi sipigi, lakini simkatazi mtu. Mimi mwenyewe sipendi, lakini simkatazi nani?